Maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam na kuongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Dr. Mwinyi amesema Tanzania itaendelea kudumisha amani katika nchi mbalimbali Afrika na duniani.
Sisi Tanzania tuna jukumu la ulinzi wa amani vile vile, na ndio maana tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba walinzi wetu wako katika nchi mbalimbali. Kwa sasa tuko katika nchi kadhaa ikiwemo Darfur kule Sudani, DRC Congo, tuna walinzi wako Afrika ya Kati, tuna walinzi wako Lebanon, tuna walinzi wako katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama nchi tumelichukua jukumu hili na tunaendelea kupeleka walinzi kila ambapo aidha Umoja wa Afrika au Umoja wa Mataifa unapotuomba tufanye hivyo.
Mratibu mkazi Umoja wa Mataifa kanda ya Tanzania Alvaro Rodriguez ameipongeza serikali ya Tanzania kwa mchango wake wa kulinda amani kwa kupeleka jeshi lake katika nchi mbalimbali pale linapohitajika.
The United Nations appreciates the contribution of Tanzania's military and police personnel to UN peace operations in Abyei, the Central African Republic.
Naipongeza serikali ya Tanzania kwa mchango wake wa kulinda amani, kupeleka jeshi lake katika nchi mbalimbali pale linapohitajika.
Maadhimisho hayo pia yamehudhuriwa na mkurugenzi idara ya ulinzi na amani na wawakilishi kutoka idara za kijeshi.